Ulimwengu na falsafa nyingine, watu wangependa sana uwe na mwenza. Sasa wakati fulani ndoa zetu zinapita kwenye magumu mengi, na huwa nasikiliza sana watu wengi sana na falsafa nyingi, perspectives nyingi, theories nyingi, mitazamo mingi kuhusiana na kuvunjika au ndoa kuishi. Lakini mimi Gara B nakiri kwamba sidhani kama yupo ambaye amekwisha komaa na kuwa mwalimu wa ndoa. Hivi kila mmoja anavyoishi kwenye ndoa yake, inawezekana hivyo mnavyoishi ikawa sio formula kabisa kwenye nyumba nyingine. Kwa mfano mimi kwangu pale nyumbani, mke wangu akiingia, nikasema mke wangu karibu, I love you, anaanza kama kushtuka kwamba very likely sio mimi. Sasa kwenye nyumba nyingine lazima baba mwambie I love you my wife, atamkisi, atambusu na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini mimi kwangu mke wangu anafurahi sana ninavyokuwa na heka heka. Yanavyokuwa na heka heka, vurugu mechi, nimestahiki, nimekuja, maana nimeongea hovyo hapa. Kwake yeye huwa wakati fulani ana feel happy kwa sababu ndio nakuwa mimi sasa.
Hii ni maajabu.
Sasa ile formula ukiichukua kama ilivyo, ukicopy paste kwa wewe mtu mwingine, unaweza ukajikuta unaibomoa ndoa yako. Kwa hiyo ninachoweza kukisema cha kwanza leo ni kwamba ishi kwa mitazamo imekuza na kustawisha ndoa yako. Kamwe usije ukaichukua mitazamo mingine inayoweza kuwa haifiti kwenye infrastructures za ndoa yako. Hiyo ni kitu ya kwanza kubwa sana. Mara nyingi siku hizi kuna mihemuko ya kucopy paste. Wakati fulani haiwi vizuri. Juzi hapa nimemsikia Kamishna General wa madawa ya kulevya anasema kule Iringa watu hutumia bangi kama mboga kwa kujua au kutokujua. Na mimi huwa napita kwenye mtazamo ule. Kwa mimi pale nyumbani nikigombana na wife huwa namwambia rejelea alichokisema Kamishna General wa madawa ya kulevya, alafu nisamehe kwa sababu tumepitia kwenye magumu hayo. Lakini kweli nakuwa nimefanya makusudi. Kwa hiyo ndugu zangu mlioko hapa leo, wakati tunasherekea miaka 14 ya kwenye game ya ndugu yetu Gara B kwa usiku huu wa Gara Valentine, naomba sana kila mmoja aishi kwenye mtazamo anaoona unastawisha familia yake. Ulimwengu na falsafa nyingine, watu wangependa sana uwe na mwenza. Sasa wakati fulani ndoa zetu zinapita kwenye magumu mengi, na huwa nasikiliza sana watu wengi sana na falsafa nyingi, perspectives nyingi, theories nyingi, mitazamo mingi kuhusiana na kuvunjika au ndoa kuishi. Lakini mimi Gara B nakiri kwamba sidhani kama yupo ambaye amekwisha komaa na kuwa mwalimu wa ndoa. Hivi kila mmoja anavyoishi kwenye ndoa yake, inawezekana hivyo mnavyoishi ikawa sio formula kabisa kwenye nyumba nyingine. Kwa mfano mimi kwangu pale nyumbani, mke wangu akiingia, nikasema mke wangu karibu, I love you, anaanza kama kushtuka kwamba very likely sio mimi. Sasa kwenye nyumba nyingine lazima baba mwambie I love you my wife, atamkisi, atambusu na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini mimi kwangu mke wangu anafurahi sana ninavyokuwa na heka heka. Yanavyokuwa na heka heka, vurugu mechi, nimestahiki, nimekuja, maana nimeongea hovyo hapa. Kwake yeye huwa wakati fulani ana feel happy kwa sababu ndio nakuwa mimi sasa.
Hii ni maajabu.
Sasa ile formula ukiichukua kama ilivyo, ukicopy paste kwa wewe mtu mwingine, unaweza ukajikuta unaibomoa ndoa yako.
Kwa hiyo ninachoweza kukisema cha kwanza leo ni kwamba ishi kwa mitazamo iona imekuza na kustawisha ndoa yako. Kamwe usije ukaichukua mitazamo mingine inayoweza kuwa haifiti kwenye infrastructures za ndoa yako. Hiyo ni kitu ya kwanza kubwa sana. Mara nyingi siku hizi kuna mihemuko ya kucopy paste. Wakati fulani haiwi vizuri. Juzi hapa nimemsikia Kamishna General wa Madawa ya Kulevya anasema kule Iringa watu hutumia bangi kama mboga kwa kujua au kutokujua. Na mimi huwa napita kwenye mtazamo ule. Kwa mimi pale nyumbani nikigombana na wife huwa namwambia rejelea alichokisema Kamishna Jenerali wa Madawa ya Kulevya, alafu nisamehe kwa sababu tumepitia kwenye magumu hayo, lakini kweli nakuwa nimefanya makusudi. Kwa hiyo ndugu zangu mlioko hapa leo, wakati tunasherekea miaka 14 ya kwenye game ya ndugu yetu Gara B kwa usiku huu wa Gara Valentine, naomba sana kila mmoja aishi kwenye mtazamo anaouona unastawisha familia yake.